Nyimbo gani?
Wakati huo 2009 Diamond ndo unajua alitoka eh?
Mm.
Alitoka nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 9, si mwezi wa ngapi.
Hapo mlikuwa mjaachana bado?
Mpaka anaenda kutoa hiyo nyimbo Kamwambie studio kwa mara ya kwanza. Tuko wote.
Mm.
Na nyimbo hajaenda kuitoa kabisa. Aliniambia Sarah, sikiliza nyimbo kwanza. Nipe credit, yani ikoje.
Mm.
Lakini ya kwako kabisa kumbe umeambiwa.
Najua hadi wakati anaandika.
Alikuimbia wewe? Mm.
Najua hadi wakati anaandika, naambia kuna wakati anaandika hakuniambia hivi, aliniambia tu kuna kitu nataka nikufanyie surprise
Mm.
Mm.
kwenye mziki wangu.
Mhm.
Mm.
Nikamjibu sawa.
Mm.
Akatengeneza ile nyimbo kimya kimya nikiwa sijui.
Mm.
Mm.
Baada ya ilivyoisha ndo siku akaniambia njoo nyumbani
Nikuimbie.
hiyo surprise yako uisikie.
Mhm, mhm, mhm.
Mm.
Nilivyofika ndo akanikia kwenye mziki mkubwa sasa.
Mm-hmm.
Mm.
Ndo hiyo Kamwambie. Na wakati huo ndo alikuwa anaweka na jina mbele Sarah.
Sara.
Sara eh.
Nenda kamwambie Sara.
Mwambie Sara.
Jinsi ninavyompenda mi Sara.
Eh, Sara.
Ah.
Aha.
Ah.
Sasa mbona Sara aliitoa?
Alitoa wakati anakaribia kuipeleka radio hiyo nyimbo.
Mm.
Mm.
Sababu nilipoisikia nikamwambia nzuri,
Mhm.
Mm.
ila weka hiki na hiki itapendeza zaidi.
Ukaongezea udambu udambu.
Yaani tukawa tuna yewe tuna
Ongeza nyama.
Mm.
nanilia ndani.
Mm.
Mm.
Akaniambia sawa. Akaenda studio akaibadilisha. Baadaye wakati anataka kutoa, na wakati anataka kuitoa tulishakuwa na maugomvi ugomvi.
Mm.
Mm.
Ugomvi wenu ulikuwa ni nini sasa?
Ugomvi wa nini jamani?
Mmekaa muda wote,
Ah. Ha.
Mm.
tunaenda sasa kwenye kula ubwabwa,
Eti
Eh.
matunda yanakuja. Sara ulimfanya nini ndugu yetu?
magomvi ya nini?
Mawivu, alikuwa na wivu sana.
Mm. Au ulikuwa
Ya, kwa sababu
Au kwa una mambo mengi?
unamzingua na wewe ndio ulikuwa moto?
hamna, wote sisi tulikuwa vijana. Unajua mtu akikupenda sana eh?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hata kama unafanya kitu kidogo haelewi.
Kwake kinakuwa kikubwa.
Yaani
Mm.
Nikurudishe nyuma Sara, samani. Kipindi hiko wakati upo na Diamond ulikuwa unajishughulisha na nini?
wakati nadhani Diamond nilikuwa nimetoka shule ujue.
Ah, ulikuwa mwanafunzi.
Mm.
Nilikuwa nimetoka shule, nikarudi, nimemaliza shule niko mtaani.
Okay.
Mm-hmm. Hapo hapo wakati unaendelea, katika interview zote Diamond akiongea anasema kwamba ule wimbo Nenda Kamwambie, japokuwa mmeandika wote, lakini alikuwa anaandika akiwa na maumivu ndani ya moyo kwamba unampiga matukio. Matukio gani ambayo anayasema kila siku?
Na mimi nilimuuliza wakati ameandika, anakaniambia mambo, unajua wakati niko msichana kuna yale mambo ya kutoka.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kutoka kwenda outing, kwenda club wapi, unajua vitu kama hivyo.
Mhm. Mm.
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 Sasa mambo yale Nasibu alikuwa hataki.
Mm.
Sio mmeenda mmekunywa huko wapi, hataki. Sasa na mimi ndo ulikuwa usichana wangu, yani ndo nafanya usichana.
Mm.
Mm.
Kwa mara tuko Bilcanas, anapigiwa tu simu, Sarah yuko sehemu fulani, ndugu zake wa Kariakoo ananiona.
Mm.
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 Kwa hiyo ile inamuuma.
Ndugu zake wa Kariakoo ndo kina Momo sijui.
Mm.
Wakina Momo, kina Idi.
Mm-hmm. Kwa ile ikawa inamuumiza.
Eh. Mm.
Ikawa inamuumiza, yani umeonekana jana sehemu fulani, umeonekana leaders nini, ulikuwa sijui na wanaume. Kwa hiyo yani nikija tunagombana.
Mm.
Mm.
Ugomvi, na mimi naambia kwa nini unawasikiliza, na mimi nasusa, nikisusa wiki ndo shida.
Mm.
Mm.
Atakuja nyumbani kulia.
Mm.
Ah! Kumbe alikuwa analia yule bwana eh?
Analia eh?
Bwana iko kama Shelkani.
Eh?
Shelkani.
Sasa hebu niambie.